Tukisalia jijini Nairobi ama katika kaunti ya Nairobi, halmashauri ya utoaji huduma jijini Nairobi itasitisha shughuli zake hivi karibuni. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo Mohamed Badi alisema halmashauri hiyo itarejesha majukumu 14 yaliyogatuliwa kwa serikali ya kaunti ya Nairobi juma lijalo. Badi aliyehudhuria hafla ya uapisho ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alisema halmashauri hiyo imekamilisha muda wake wa kuhudumu.
Shirika la utoaji wa huduma jijini Nairobi litasitisha shughuli zake jijini hivi karibuni. Taasisi hiyo iliyotoa baadhi ya majukumu ya serikali ya kaunti ya Nairobi wakati wa uongozi wa aliyekuwa gavana Mike Sonko sasa inaondoka. Mkurugenzi wa shirika hilo Jenerali mstaafu Mohamed Badi aliyezungumza wakati wa hafla ya uapisho wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akidokeza kwamba shirika hilo litasitisha huduma zake kuanzia juma lijalo.
We will start the process of handing over from next week. And as we wind up as NMS going back to various ministries and some of the staff returning to the county, I would like to personally and on behalf of NMS pledge our support to the governor. We will always be available for you to work with you to make Nairobi great again.
Kwa mujibu wa Badi, shirika hilo lilitekeleza majukumu 14 jijini baada ya kutiwa saini kwa mkataba kati ya serikali ya taifa na ile ya kaunti mnamo Februari mwaka 2020, na sasa muda wake wa kuhudumu umekamilika na shirika hilo litarejesha majukumu hayo kwa serikali ya kaunti.
NMS was created for specific mandate, and I'm very happy to report, Your Excellency the Governor, that NMS has accomplished all the tasks given to do within the 2 years. And the extra tasks that we have taken on board, which are ongoing projects, I'll be more than happy to hand over. I know you'll make this great county prosper.
Alipokuwa akijipigia debe kabla ya uchaguzi mkuu Agosti 9, Gavana Sakaja aliahidi kuvunja shirika hilo akidai kwamba halijatekeleza ahadi zake. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.